Na mtazamaji wa 24seven Media, karibu sana. Leo ni siku nyingine, tupo hapa na mbukuzi wa soka, lakini pia anapenda kujiita kama mdadisi wa mpira, na siku hii ya leo tunakwenda kuzungumzia swala zima kwa upande wa klabu ya Young Africans katika siku ya jana, katika kikao chao, maamuzi ambao waliweza kuyafanya siku ya jana, na niko hapa na mbukuzi wa soka Kabwe kwenda kuzungumza kwa upande wake imekaaje. Mimi naitwa Mia, lakini kubwa ambalo unatakiwa kufanya ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kucomment ili mambo yaweze kukaa vizuri kabisa. Kabwe, habari yako?
Nzuri.
Naona unajipatia vitu vizuri.
Kwema? Kutana na mtu mmoja anaitwa Mpam Lama. Mpam. Najipatia vitu vizuri. Muhimu sana. Maisha yenyewe magumu haya. Kwa nini tusijipongeze?
Na kweli na pesa ipo.
Pesa ipo of course. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Japo sio nyingi lakini ipo. Ya kula tu. Unataka? Nikupe?
Twende moja kwa moja kwa upande wa Yanga. Siku ya jana ni kama wameamua kurudia. Watu wanasema wamemrudia ex siku ya jana kwamba aliyekuwa kocha wao msaidizi sasa anarejea. Sasa kilichopo hapa bwana Kabwe, kilichopo hapa kocha mkuu yupo Pedro, lakini sasa anarejeshwa kocha msaidizi na klabu inakuwa na makocha wasaidizi watatu. Hii imekaaje kaje? Au ndo akufukuzaya kwa mbito?
Kauli nzuri sana hiyo. Akufukuzae akwambii toka.
Akwambie.
Hiyo ilianza kwa kocha Romain Folz, kama watu wanakumbuka. Aliletewa mtu mmoja anaitwa Patrick Mabedi Upara mwenzangu. Kaletewa pale. Kama bwana huyu msaidizi. Lakini alipoenda mechi kama mbili tatu hivyo hamuelewelewi. Wakala kichwa shwa. Wakapita naye. Ukiona anapasha mchezaji
Unajua kuna anayetoka.
atoki golikipa. Sio vizuri.
Ndio.
Au ukimuona kainuliwa golikipa aende akafanye warm up, atoki mchezaji wa ndani, atoka nani? Golikipa. Kitendo cha Nandi Abdul Hamid Mwalimu kurudishwa kwenye kocha ya Young Africans kama kocha msaidizi, mimi binafsi kimenishtua kwa sababu sikuona huu muhimu kiukweli. Sikuona huu muhimu kwa sababu tayari wa kurejeshwa, kwa sababu tayari Young Africans ina makocha wawili wasaidizi.
Umuhimu wa kurejeshwa.
Mmoja ni Patrick Mabedi, mwingine ni Matthew mzungu hivi.
Ndio.
Unataka kuniambia kweli wale wameshindwa kumshauri Pedro Gonçalves kupata kile ambacho wanayanga wanakitaka? Yaani kila nikilifikiria hilo, nafsi yangu, akili yangu inakataa. Ni kweli kabisa Abdul Hamid Mwalimu kwenda kwake pale kunaweza kukaiboost Young Africans, kukamfanya Pedro Gonçalves kubadilisha aina ya uchezaji ambao anacheza hivi sasa Young Africans. Nafsi yangu inaniambia hapana. Nafsi yangu inaniambia yawezekana ikawa ni mpango mkakati wa uongozi wa Young Africans kujiandaa maisha nje ya Pedro Gonçalves. Sio, naelewa vizuri? Ngoja nishuke kidogo. Ni mpango mkakati wa uongozi wa Yanga kujiandaa nje ya Pedro Gonçalves. Kwa hiyo kumsogeza Abdul Hamid Mwarin, alafu kuna Patrick Mabedi, kwa sababu hawa ndio makocha ambao walioletwa na uongozi wa Young Africans. Inawezekana kukawafanya hata wakimfukuza labda Pedro Gonçalves, si ataondoka na wasaidizi wake, watabaki hao wawili. Na kwa sababu Abdul Hamid Mwarin ni mzoefu wa ligi kuu Tanzania bara, ana vigezo vyote vya kukaa kwenye benchi, inaweza ikawa ni rahisi hata mechi zikibaki 7 8 kumaliza ligi kwa urahisi zaidi.
Sio
Ni kwamba Pedro mbinu zote zimekwisha kweli KABWE?
Hapana, mimi nakataa. Na hapo issue sio mbinu.
Issue ni ipi sasa?
Issue ni kwamba Pedro Gonçalves siku zake zinahesabika Young Africans.
Si ndio amekosa mbinu ya kuipa timu ushindi?
Umeisoma vizuri barua ya Young Africans? Umeisoma vizuri?
Ndio.
Young Africans kwa mujibu wa barua yao wao wenyewe wametaja siku 21 ni siku ambazo zimetumika kucheza mechi 7. Kwa mujibu wa tathmini yao, mechi 7 ambazo humo ndani kuna wachezaji ambao wamepata majeraha, tena wachezaji muhimu wa kikosi cha kwanza. Lakini pili, wametaja kilometers ambazo wametumia kusafiri kuelekea kuzicheza hizo mechi. Kwa hiyo ilikuwa haimpi room mwalimu kuweza kuiandaa timu ipasavyo na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo unakuja kugundua ya kwamba Young Africans wao wanaona mwalimu yupo sahihi kwenye eneo la kiufundi na mbinu zake, ila kilichomfelisha ni huo muda ufinyu, siku 21 mechi 7. Kilichomfelisha mwalimu ni majeraha ya wachezaji wale muhimu. Kwa hiyo ukisema ni mbinu utakuwa unakosea, kwa sababu kwenye barua yao wao wenyewe wameainisha. Sasa swali la msingi linakuja, kama issue ni majeruhi, kama issue ilikuwa ni ratiba, kwa nini ametafutwa kocha mwingine msaidizi? Na kwa nini awe msaidizi? Wanakujibu sasa wao Yanga kupitia ile barua yao, hawaridhiki na style of play ya mwalimu Pedro Gonçalves. Yani style of play in Africans hairidhishi, sio ile ambayo anacheza hivi sasa. Sasa tujiulize mimi na wewe Mima, style of play unaocheza hivi sasa in Africans na style waliowahi kucheza huko nyuma ina utofauti gani?
Sema hii sasa hivi wanajilinda sana.
Dhidi ya nani? Na kwa nini? Young Africans ukiangalia kwenye mechi hizi zenye level ya kati wanazitawala kwa kiasi kikubwa sana. Inategemea na opponent ambaye unakutana naye. Kama opponent ambaye unakutana naye amekuzidi, ana uwezo mzuri wa umiliki wa mpira, lazima ukubali kusurrender, kuna muda umwachie mpira acheze. Young Africans hawana hiyo luxury ya kikosi ambacho kinaweza kwenda toe to toe na wapinzani wakubwa ambao wamekuwa wakikutana nao kama zamani ilivyokuwa. Young Africans walikuwa na uwezo wa kwenda kudominate possession kwa mpinzani wa aina yote, kwa sababu huko nyuma walikuwa na wachezaji wengi bora, tofauti na hivi sasa. Sijui vizuri, lakini nje ya hawa wapinzani wakubwa, Young Africans ikikutana na hizi timu zenye level ya kati zinajilinda hivyo hivyo? Nikuulize, zinajilinda hivyo hivyo?
Hapana.
Kama hapana, ni kwamba Young Africans inacheza style ile ile, ila kilichomhukumu mwalimu Pedro Gonçalves ni matokeo, ni of course hizi sare tatu za haraka haraka hizi ndio zinamhukumu, lakini viongozi pia hawataki kuwajibika kwa makosa yao.
Makosa ya
wachezaji waliosajili msimu wote huu, dirisha kubwa, dirisha dogo, wengi wao ni wa kawaida.
Lakini kwa nukuu alikuwa alisema kwamba Engineer Hersi hakuhusika kwenye usajili wa wachezaji, alimwachia mwalimu.
Mwalimu gani huyo? Nikuulize wewe, alimwachia mwalimu gani?
Sasa hapo tumuulize.
Sio tumuulize yeye, tujiulize kwa sababu yes kazungumza. Mimi ndio tuko hapa tunajadili. Tujiulize, Bwana Ally Kamwe kasema dirisha kubwa
Dili alikuwepo Romain Folz.
Dirisha kubwa, narudia tena.
Alikuwepo Romain Folz.
Umesahau. Romain Folz alikuja baada ya sajili nyingi kuwa zishafanya nini? Zishafanyika. Sijui vizuri. Unaikumbuka picha ya chess
Naikumbuka.
kati ya Musa Balakonte na Engineer Hersi Said?
Naikumbuka.
Kwa hiyo ndugu yangu unataka kuniambia pale aliyehusika kwenye ule usajili alikuwa ni kocha? Ndugu, tuulizane.
Sasa si picha.
Aya, sawa.
Ndio.
Unamkumbuka Mohamed Doumbia AI mashine?
Naikumbuka.
Unamkumbuka vizuri mama?
Nakumbuka.
AI mashine hiyo. Kwa taarifa yako, AI mashine alikuja kabla ya msimu wa mwaka jana kutamatika. Kwa hiyo lilikuwa ni pendekezo la kocha hilo mama. Tujiulize.
Hapana.
Namba 8 ya bori hiyo, Lassine Kouma, imetambulishwa pale Salamanda Tower. Jezi namba 8. Mama, huyo ni kocha huyo. Salamanda Tower ndo anatambulisha wachezaji pale. Anatambulisha Salamanda Tower pale. Kocha huyo. Kocha huyo. Emmanuel Mwanengo. Kocha huyo. Acha wewe. Kuna vitu vingine tuongee ukweli Emmanuel.
Sababu unanyonga sana.
Sasa tunaulizana taratibu.
Twende taratibu sasa.
Ima Mwanengo, kocha huyo.
Kuna Okello.
Allan Okello. Alikamwe mwenyewe. Alikamwe mwamba kabisa. Nakumbuka ilikuwa sijui ni mechi kama sio, ilikuwa ni mechi ya klabu bingwa. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya klabu bingwa. Kama sio mechi ya klabu bingwa, kuna mechi mojawapo alienda kuchezea Zanzibar. Alikamwe alikuwa ametinga jezi ya Viper.
Ndio.
Anampokea Engineer Hersi katoka Uganda. Anasema yani kaenda, kamaliza dili karudi. Ni kocha huyo. Ni kocha huyo. Mama huyo ni kocha huyo, nakuuliza.
Hapana.
Video picha zilitoka. Mimi mpaka leo video ipo kwenye peji yangu ya Instagram. Nimepost huku Lawrence Mulindwa, bosi wa Viper, huku Engineer Hersi Said wanamaliza dili ya Allan Okello. Mwamba akatu. Siku hiyo hiyo akaenda Entebbe, afu alikuwa amebeba begi lake namna hii. Entebbe pale akatua uwanja wa ndege wa Zanzibar, akaenda na kuangalia mechi.
Hatari.
Mama ni kocha huyo.
Hapana.
Na kuuliza ni kocha huyo.
Hapana.
Haya. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Ni kocha huyo. Ni kocha huyo. Andy Bobwa Boeli, unamjua wewe? Bobwa. Offen Chikola ni kocha huyo. Kuna uongo mwingine ukiutunga inabidi uwe na hoja za msingi za kuutetea. Kwenye hili Ally Kamwe kawadanganya watu.
Shushia kwanza.
Ali Shaaban Kamwe anatudanganya mchana kweupe. Hii dunia ya sayansi na teknolojia, tumwambie tu Ally Kamwe, vitu vinafanyika wazi na vinaonekana. Ni ngumu kuwadanganya watu, na ukitudanganya sisi tutahoji. Tutahoji na inabidi utuambie, utupe majibu. Kwa hiyo sometimes sio kila kitu unaweza ukazungumza, kuna vingine viache vipite. Simula vizuri kwa kuwa walikuwa washatoa ile barua nani, basi wangeachana nayo. Lakini kwa kile ambacho alichokuja kukifafanua leo ni kama vile amekiri ya kwamba uongozi wa Young Africans ulifeli kwenye usajili kuanzia wa dirisha kubwa mpaka dirisha dogo.
Mpaka
Eneo pekee ambalo mimi nafikiri kocha alihusishwa kwa kiasi kikubwa sana Pedro Gonçalves kusajili wachezaji Ni eneo la ushambuliaji ambapo Aurelio Depo amesajiliwa na nafahamu kabisa kwamba alifanya naye kazi. Inawezekana Yanga hapo walimwachia yeye. Labda na Buba Jammeh kwa sababu ametoka Angola hatujui. Lakini Buba Jammeh ni Mgambia.
Ndio.
Simula vizuri, hatujui. Ila kwa 100% mimi naamini Young Africans inawezekana kuanzia uongozi wa Engineer Hersi mpaka yeye mwenyewe kocha walihusika kwa kiasi kikubwa sana ni usajili wa Aurelio Depo. Ila sajili zote tunazoziona Young Africans, mimi naamini uongozi wa Yanga umehusika kwa takriban 90%. Mohamed Damaro Camara kweli amesajiliwa na kocha Mtanzania kweli, akapewa na jina la, akapewa na kabila la Usukumani huko, ikapostiwa kwenye peji ya Yanga pale, Msukuma mpya mjini. Au umesahau wewe?
Nakumbuka.
Kocha huyo.
Kwa hiyo Pedro ajiandae kumsikiliza kocha msaidizi.
Ni kocha huyo.
Sio kocha.
Basi. Kwa hiyo Ally Kamwe hapo wametupiga. Sasa issue ya kocha msaidizi na kocha mkuu, nani atafanya majukumu sasa? Mimi nafikiri hilo tusubirie tuone. Ila ninachokiamini ni mtego.
Huo mtego.
Huo ni mtego, na inawezekana kwa kiasi kikubwa sana safari ya Mwalimu Pedro Gonçalves kwenye kikosi cha Young Africans, mabingwa wa nchi, mabingwa wa kihistoria, inawezekana safari yake imefika mwisho. Simula vizuri eh? Ila wanavutavuta muda angalau ligi iishe, kila mmoja ashike 50 zake. Narudia tena kukwambia, Mima, leo tupo hapa mimi na wewe. Kama Pedro Gonçalves ataendelea kwa msimu ujao, basi Young Africans watakuwa wametisha. Ila kwa mimi ninavyofahamu, mwalimu ambaye anasimamia professionalism au mwalimu ambaye anajiamini na amekamilika, hawezi kuomba kocha ambaye ana uwezo wa kubadilisha style of play ambayo yeye anaiamini. Mimi siamini hivyo. Yaani yule Pep Guardiola pale au Jose Mourinho, umletee kocha msaidizi alafu umwambie Mourinho, hiyo issue yako ya kucheza direct football hatuipendi, tunakuletea mtu akusaidie kubadilisha. Atakukubalia kabisa kirahisi rahisi. Mourinho akwambia haya baba mlete.
Haiwezekani.
Au Pep Guardiola, tiki-taka football anayopenda yeye, ni ngumu. Unaweza ukamshauri lakini sio kumbadilishia kitu ambacho yeye anachokiamini. Always makocha wakubwa ndio wapo hivyo. Lakini kama Pedro anakubali, basi ni kocha wa kawaida. Kama anakubali kuletewa kocha na kubadilishiwa style of play, basi anabahatisha. Young Africans hawana haja kuendelea kuwa naye.
Afu tunauliza masaa 72 hivi bado KABWE?
Kuhusiana na nini?
Masaa 72 yashafika au bado?
Kuhusiana na nini?
Diarra.
Diarra, hilo ni swala la muda tu. Hilo ni swala la muda.
Naona kama wanachelewa.
Hapana, kamati always ndio inakuwa inachukua muda hivi. Unaweza kushangaa wiki moja na wakaa.
Wamechunguza vizuri kwa VAR.
Sio moja tu, kwa sababu kuna matukio mengi, kuna matukio ya First League, kuna matukio ya Championship, kuna matukio ya nini.
Mengi.
Ile sio kamati ya masaa 72. Ile inaitwa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi. Simula vizuri. Sio kamati ya masaa 72. Ile kamati ya masaa 72 ishavunjwa kitambo kwa sababu ya mambo kama, kwa sababu ujue kuna ligi nyingi na matukio yanatokea ni mengi. Kwa masaa 72 kuja kuamua baadhi ya vitu ni kazi. Huku kuna kesi, huku kuna kesi, huku utaziamua ngapi masaa 72? Ni ngumu, sio vizuri. Na ligi yetu inachezwa kila siku, kila siku. Leo kacheza, leo imecheza mechi, leo kesho kutwa mechi, mtoto mechi. Ile nayo inasababisha mpaka wao wabadilishe ile kamati. Kwa hiyo hilo ni swala la muda tu. Hilo ni swala, kila kitu kitakaa sawa.
La muda. Watu wanangoja kwa hamu, la wewe vipi? Ungoji kwa hamu?
Hapana, mimi singoji kwa hamu.
Kwa nini?
Kwa nini ngoje kwa hamu?
Sasa unataka uone haki itendeke?
Hiyo ni kawaida kwenye mchezo. Yaani wewe ukifanya makosa ujue utaadhibiwa. Si unaona vizuri? Sasa mimi ni
Si ndo mbukuzi mwenyewe?
au kwa sababu na wewe unaisubiria kwa hamu. Kwa nini?
Shukrani sana Kabwe.
Asante sana.